Walai hakuna.
Oh, haujaiba anything?
Sijawahi iba kitu.
Sawa, enda kanisa. Enda kanisa huko ndio kuna wenye hawajaiba. Kama hajaende huko kwa church. Nitafundisha mtu hajaiba uwizi. Ataanza na kuiba sikijiko ama? Huh? No, guys, to be honest, ataanza kuiba nini? Naende kwa church huko ahubiri kwa Pastor Kanyari. Naona Pastor Kanyari amechoka na Kawira. I told Kawira, mi uzuri yangu guys, mi shida yangu sijui inakuwaga nini. I mind other people's business for a living. I told Kawira very well. Usiepa. Huyu mbaba hana nia nzuri na wewe. Because I don't get it, ladies and
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
kwa Emashir. Hizo takataka za Emashir. Tunaanza kufungua kamera for what purpose? Event ni yangu ama ni yake? Siendagi live apart from my house and my car. Ama nikiwa kwa car wash, hivyo tu. Hakuna live unaweza fungua nikienda pale. Maybe nikienda supermarket if I want to ask what my baby would eat better. You know? Yeah. Otherwise na hoteli gani? Yeah, na labda nikikula. Yes. Maybe nikikula. Very nice. Ati event ya mtu ken meenda hapo, yeah, mtafsiet. Wenye walienda Presida Inda, how was the show? Huh? How was the show? Pole sikuenda, mimi niko na mtoto nalea bwana. Sikuenda kuimba usiku mzima. Uza King Master. King Master alipotea kabisa. Kabisa. King Master ana mabango na vitu za ufala. Kwenda store, kwenda kwa beach, kwenda kwa hoteli kubwa. Sijui, yani vitu za babango huyu jamaa mimi sijuangi bana. I don't know. Things that make him happy. Things that make him happy. Sometimes I even wonder. Unakula nini? Wewe nilikuuliza umekula nini? Obviously you ate before you slept yesterday. Did I ask anybody what they took or what they had for a dinner? Yeah. Nani alienda Jawa jana? Kimaster? Who was there? Kimaster? Oh. Mimi hizo guys, rika yangu, mwaka yangu siku hizi hainiruhusu, sijui kwa nini. Mwaka yangu tu inainiruhusu. As in nowadays I've got a taste for some very funny things. As in sikuangi na vibes za kwenda sijui pia free. So this I have a car and I have money. I can go where I want to go, but no way, when you come too old, there are things that you leave it for others. Ni uzee, ni uzee. Ni uzee. Na naweza enda pahali bana. Mimi naweza enda vile nataka. But mostly I travel home weekends. Okay. This weekend I wasn't home because I'll go home midweek on Wednesday this coming week. Sawa. So ni test tu na mashughuli mazee. Pro inaitwa nini? Kutoboa bibi sio rahisi ya. Venye mama yako anatomba kwa kijiji. Venye mama yako anatomba kwa kijiji sio rahisi. Sio rahisi yenyewe, sio rahisi. Na anatomba na zile takataka zina nini? Zinachimba gold. Unaona zile takataka zinachimba gold shago ndio anatomba mamako. Yeah, that I enjoy. Yeah, it is time to...
Poa. Cheki, si nitafutie hapo nje kama wanauza ndizi uniletee. Ndizi imeiva. Ndizi unipigie ukifika hapo kwa ndizi alafu uniletee. Uniletee yogurt. Kale kadogo kachwani nataka kutengeneza nini milkshake nikunywe. Sijui mi yogurt ni yogurt tu. Hata ukipata ya kampuni ya Kenya Soko wewe leta. Sawa, ama lakini tafute Delamere. Zile ziko hapa ni za Hawi na ni kunywa atakuja kunisumbua akitoka church. Haya. Sawa, niletee ndizi ya 50, ndizi ya 60 na uka yogurt. Haya. Au ni smoothie. Sasa mimi nimelelewa ushago, najua milkshake. I was planning to go for a certain dinner with Howie tonight. Nikapata hiyo hoteli imefungwa. Nimeona kwa mapa iko, so nikashukuru. Nikashukuru. So nataka kutengeneza tu smoothie nikunywe. Alafu kumenyesha, so ameenda kanisa na mamake. Halo. Poa. Unataka nikufundishe uwizi? Ni nini kwa maisha yako umewahi iba?
Walai hakuna.
Au haujaiba anything?
Sijawahi iba kitu.
Sawa, enda kanisa. Enda kanisa huko ndio kuna wenye hawajaiba. Kama hajaende huko kwa church. Nitafundisha mtu hajaiba uwizi. Ataanza na kuiba kijiko ama? Huh? No, guys, to be honest, ataanza kuiba nini? Naende kwa church huko ahubiri kwa Pastor Kanyari. Naona Pastor Kanyari amechoka na Kawira. I told Kawira, mimi uzuri yangu guys, mi shida yangu sijui inakuwaga nini. I mind other people's business for a living. I told Kawira very well. Usiepa. Huyu mbaba hana nia nzuri na wewe. Because I don't get it, ladies and gentlemen. Huh? I don't get it. The reasons as to why, or a reason as to why Kanyari anaweza peleka usaidizi Msambweni. I don't understand why Kanyari anaweza peleka usaidizi Msambweni, Kariakoo, Kariadudu, Korogocho na Kawira anahitaji usaidizi na Ampei. I don't understand. Sio kwa ubaya, ladies and gentlemen. I don't understand. Ama nianze ku create content, nitengeneze videos. Huh? Unajua nimeliwacha ku create content. Hizi vitu nafaa kuwa naongea kwa video. Juzipaki hapo Kanyari afikie. I don't get it. I don't understand why Kanyari anaweza kuwa anapeleka usaidizi Kisumu, Meru, Nyeri, Murang'a na yule anamfuata Mikundu 24/7 hata hana makao. Huh? Hana hata cha kukula. Mchana anafuata mkundu ya Kanyari, usiku anakuja kuomba TikTok kulia kwa kamera. Unashindwa. Where is the problem? Where is the problem? I told you all along, Kanyari has been using Kawira for church manipulations. No, those are pastors who manipulate the congregants. Huh? Unaona? Amekuwa akitumia kasichana kadogo na kasichana kadogo ajui. This small girl did not even understand what was happening. You know, compare hizo church whatever nini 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 kidogo kidogo. So when tumbo imeshiba, Munyambo ndio anapewa. Sijui Kawira sifanye, nimeona Pastor Kanyari akiteta huko kwa rekodi nyingine hapo. Nikaanza tu kucheka because amekuwa akifuatumia huyu msichana for what purpose? For what purpose? Me, I cannot be afraid to a poor person, to a rich person, then I die poor. I cannot. I cannot. I cannot be afraid to a rich person, then I die poor. That is a miserable death. I cannot die such a death. Hakuna venye utakuwa rafiki ya tajiri alafu ukuje ukufe maskini. I don't get it. Ukuje TikTok uanze kulia kwa kamera uchangiwe, sijui changia ndugu yangu, changia kanisa yangu, kiango. Hiyo kanisa ingekuwa ina appreciate watu, Inge appreciate Kawira. Kawira has done a lot in that church. The magnitude of lies she has projected towards the congregants is enough to uplift that church to next to God. The magnitude of lies. When she was arrested, she went to lie that the cash bail was 300,000 while she got a free bond. You even wonder. You even wonder like, who and who goes to such churches? Akina nani waendanga hizo kanisa? Mi Yesu wangu napiga magoti chini, naomba anisikie. Asiponisikia ni sawa. Ati mtu aniwekee mikono kwa kichwa ni Mungu Baba. Naombea Collins Omodi ipate usaada, upate umaarifu, upate what the fuck is that? Toka kudinya malaya usiku na kuja kuniwekea mikono kwa kichwa. Kama huwezi jiombea, hakuna mtu atakuombea. Hakuna. If you can never pray for yourself, nobody can pray for you. Nobody can pray for you kama huwezi jiombea. I swear and I promise you. Kama pastor, hakuna pastor hapo. Hizi pastor za siku hizi ni hotel. Ni hotel stories. Hakunanga pastor hapo. Wewe unaonanga pastor hapo? So Abeni Kanyari asaidie Kawira. I don't get it. That lady has really worked hard for Kanyari, giving him followers. Kufuata mtu mkundu sio rahisi. Sawa? Kufuata mtu mkundu kila siku ok yot. Ok yot. Luo ng'ato ka lwang'ni ok yot. Ah. Nyinyi mnadhani sio rahisi. Kufuata mtu mkundu yake kila siku kila siku, it is not easy. Huh. Anyway, usiku kuna mchango, sawa? Yeah, usiku kuna mchango. Umeona? Eh? Hamjaambiwa lakini usiku kuna mchango. You let me know ikianza, sawa? Usiku kuna mchango kwa platform nyingine hapo. Hata wewe bibi yako alitafuta mboro nje, hajai tafuta. Hajai tafuta. Hapo naye nitamtetea. Sawa? Hajai tafuta. Hajawahi tafuta. Sawa? Yeah, wewe shikilia tu hapo. Shikilia tu. Si kuna ile nunu yake. Ende ukarage ukule. Basi. Sawa sawa, kale kanunu uende ukarage ukule. Uko na ile nunu? Ah, unaona venye kwa kuna mafuta. Ende ukarage ukule. Yeah. Wewe nione tu fala hivyo kwa kamera. Umepata? Hiyo kubwa ni how much? So 150. Wewe ni shamba ama? Wanakuuzia na heka ngapi? Acha nikutumie. Oh, nilikuwa nawaambia tulie kidogo 0741 4105 17. So 150 plus 60 to 10. Nimwekee 250. Mmefika wapi na hiyo daku? Sawa. Hakufuata anything. And kwa unaishi wapi? Niko Kawangware. And mshikilie tu hapo hapo. Sawa, hapo hapo tu. Yeah. Muendelee kufikiria mimi ni fala. Sawa. Awinjo mayom. Wewe siku hizi kuchanda doki. Wewe kwa wapi? Ameenda kanisa. Ameenda kanisa. Guys, we want to make a smoothie here very fast. Then we go. Sawa. Nataka kuwapeleka kwa Chicha direct. I think sio mbali na hapa. Ah. Huyu ananipigia akifikiria sina credit. Muni was na ule na wewe ni umbwa. Muni gani? Tofauti yako na mimi hakuna. Siku hizi sitaki maneno mingi. Sitaki maneno mingi. Natulianga tu. Nikishashiba nakuja kwa kamera. Ubaya kwa Chicha man, barabara hakuna. Wow. Nikikumbuka naenda kwa Chicha, kwenye Chicha naishi, hakuna barabara choka.
Hakuna barabara na mimi niko na suspension mpya. Hakuna barabara. Hakuna barabara. Unapigia hizo rough road. Gari inaenda hivi, unarudi hivi, unarudi, unapiga paka reverse. Ah. That's a soft life. Hakuna barabara. The reason why sitokangi kwenye niko is because of the road. Mpaka kwangu, kwa nyumba. Huko hakuna barabara. So if I imagine, ngoja tuende tuvae longi tuende. Hakuna barabara huko kwa Chicha. Barabara ziko poa wapi? Sijatandika kitanda, so sidinyangi mtu yote sasa mimi I don't care. Wacha ikae hivyo. Sawa, sijatandika kitanda in case you are wondering. Naenda kukula pork kwanza ndio niende kwa Chicha. Unajua kwa Chicha ni matoke inapigangwa. Last time I visited Chicha. Last time I visited Chicha alinipikia ndizi umbwa eh. Leo naenda kama nimeshakula pork. Mimi sitaki hizo ujinga zake. Leo naenda kama nimeshakula pork. Bibi ndo mrachi nadi. Ati wangu. Kwa Chicha kunaga chakula ni matoke ni yenye imewekwa ndizi kiango. Ah. So leo naenda kama nimeshakula. Mimi yenyewe na pork. Ah, naenda kula pork tu hapa karibu. Sibuyangi watu pork. Mimi I don't buy food for people. Okay, yeah. Mtoto ako wapi? Ameenda church na mamake. Ni ng'ato lemo ni yule mata kupara Nyasaye wuok e gwenge. Nivae nini jeans? Nataka kuvaa hoodie ingine, not this one. Ama nivae tu hii. Si naweza vaa tu hii hoodie. Ama nivae ingine white. Ama black or which one? I have white, black, white nne. Black na hii. Naweza vaa tu, vaa hiyo, sawa. Change. Nivae gani? My women. Na niko na jege, hakuna mtu hapo anasikia kulinywa. Ha? Unajua Base TV traveled. The one you are wearing. Hii inakuwa na manyoya. Nikiingia kwa gari nasikia tu kulala. Mbona hujaenda church? Wewe uko wapi ukini text? Ludmir. Vaa black. Hapana. Uko wapi ukini text? Mimi nivae short. Sasa nikivaa short na kanga rich kid, wacha nikuonyeshe. Geoffrey analia, analia nini? Analia nini? Mbona vile nikivaa short na kanga mtu ako na pesa. Analia nini? Analia nini Geoffrey? Ubaya ndugu yangu ni pombe. Akiwacha pombe anaweza enda mbali. Anaweza enda mbali sana. Mbali sana. Akiacha pombe ikatuli kufa. Usivae short. Sivai short. Sawa. Nifanye muki. Ende ufanywe huku na dadako. Nataka kuvaa sweatpants. Nivae cargo pants. Sweatpants ya black. Ni ng'ato lemo ni ole matara ok oparo ni Nyasaye. Ole matara ok oparo ni Nyasaye wuok e gweng'. Tu, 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 tu. Ni bless na kazi ya nyumba. Niko na mfanyakazi, leo ndiye hajakuja kazi. Niko na mfanyakazi, anakuja Monday to Saturday. Okay? 7 am to 8 pm. Niko na mfanyakazi unfortunately. Ningekupa kazi. Lakini niko na mfanyakazi. Sawa. I have a very good nanny who takes care of my son. Hata nikiendanga safari ni yeye anabaki na happy. Niko na mfanyakazi. Huyo mtu anatafuta kazi apande hapa nyumba hiyo unga at least akule. Asilale njaa. Mimi mtu anatafuta kazi nani? Pale nyumba hiyo unga moja leo ni Sunday. Jose! Wewe umeshaniletea vitu za smoothie. Ni Nani? Ulikuwa umeambia aje? Si ngoja hapo chini. Ulume. Ngoja hapo chini ulume. Nini unanifuata hiyo design? Ningatolemo ni yule matara kupani Nyasaye ukigwe. Haya. Ya, nivae yes sweatpants ya black steak kidogo. Tin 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 tin. Tin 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 tin. Tin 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 tin. Oh, hii sasa imetafukia wapi? Nivae hii official. Leo ni Sunday, nimevaa official. Ngoja uone vile nataka kuvaa. Naweza vaa official mpaka t-shirt ya white. Nivaie unga sawa, si ngoja nimalize nikutumie. Sasa nifanye nini? Kulusi ni mimi siwezi kutusi, mimi situsingi watu. Na tusingi watu nikiserve chai. Anytime umekuja kwa live kama nimetulia hivi, wewe jua ni mimi ni mzuri. Sawa. If you see me quiet like this one, I'm a good person. So you don't have to worry about anything. Sawa. Yeah, you don't have to worry about anything. Ukiniona hivi, sai kama nimetulia, I'm a good person. Makosa ni unichokoze. Ningatulemo ni yule mata kupa. Ile time napiga nduru TikTok ndio mimi ni mbaya. Saa hii nakuwa a good person. Sawa sawa. Now I'm a good person. Sasa hao watatoka kanisa saa ngapi? Wanaweza nikosa. Lip balm sawa, wacha nitafute. Lip balm. Lip balm. Wa. Naweza paka mento. Na? Usivae viatu za white sawa, navaa zingine. Vaa sneaker sawa. Nataka kuvaa sneakers zingine. Wacha nivae hizi. Nivae hizi? Ha? Nivae hizi? Si nivae hizi ama nivae Air Force black? Si I put on this ni hizi ni sneaker kama mimi sijui siuzangi viatu. Nivae hizi? Paka mento kwa mapua sawa. Black. Acha nitafute black iko hapa. Ama nivae Jordan, sitakangi Jordan. Ama nivae Air Force, sitaki Air Force, Air Force ni vienyeji. Okay, that was mimi ni kienyeji. Black iko hapa ni kuna sharpshooter za black hizo sivai. Acha nivae hiyo tu mi high flyers. Cosma, utakuja kucheza PS nikirudi, sawa? Nataka kwenda kufanya wizi place nyingine. Vaa black hapana, siwezi vaa black. Black nivae chini hadi. Ama nivae Air Force. Hapa kwangu. Socks ni kama githeri. Hey! Haki mfanyikazi wangu ndiye anastukanga tena nyumba yenye alikuja kufanya kazi. Vest zenye niko nazo na socks. Naweza vaa one year kama bado hazifuliwi tu. Wacha kuvaa kama tomboy. Vaa sneakers za white. Vaa Crocs. By the way, naweza vaa Crocs. Crocs ziko hapo na ni safi. Vaa slides. Oh, very nice. Very nice. Where are they? Where are they? Kushinda hapa tumesumbuana. Hizi slides nilinunuanga ushago Kisumu. Nilipata mtu tulisoma naye anauza slides. Unaziona? Sasa nimekaa wapi? Wacha ni flip camera. Unaona venye zinakaa? Unaona kamera yangu venye chafu. Hizi nilipata rafiki yangu fulani tulisoma na yeye anauza nini? Anauza viatu pale Kisumu nikampromote. Kuliko hizi takataka sijui slide sijui nini hizi Tommy High Flyers. Unaona hii ni lebo gani? Hizi King Master juu. Hizi ziko sawa, si ndio? Inakuwa na makucha safi. Sio ni makucha zangu hiyo. See them. Kijana bwana, usafi is constant.
Kuna makucha ndogo ndogo, mbona naye ni kubwa usijali. Nani kuna makucha kama hizi? Hebu angalia makucha chali yako uone vile zinakaa. Hata huwezi angalia mara mbili. Angalia makucha ya chali yako uone venye zinakaa. Wacha zangu. Wanaume wanakuwa na makucha chafu.
Guy, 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 guy. I'm telling you the truth. Hebu angalia. Angalia tu makucha chali yako one day. Sawa. Uone venye zinakaanga. Women, we don't care about the nails. And then there is me. I told you I'm a girl baby. So being a girl baby, guys, I have to be very careful. So ati umesema ifla, mimi sijui zinaitwa nini. Sawa. Wewe ni customer. Lakini mnanifurahishanga. Hizi viatu nimetoa wapi? Oi. Yote zikae hapa juu. Mfanyakazi atapanga. Siku hizi nimekuwa lazy. Tangu nikuwe na nani? Nimekuwa lazy, socks rudisha. So guys, wale walikuwa wanafuata maisha yangu, let me show you something. Sawa. Those who are following my life, in case ukuje kuiba hapa, hizi zote ni socks. Sawa. Hiyo drawer ni ya socks. Hii ingine ni ya boxer. Hii ingine ni vest.
King Master, ulisema kani kuna vest ya black black. Hii ni mkundu yako. Ulundume.
Jana ilikuwa naniambia kama ni kunyati, kama niko na nini, ni vest ya black. Sasa wacha nipake mafuta. You see, men tunapakanga mafuta only visible places. That is me. That is me to be specific. I only put on clothes first, then napaka mafuta only visible places. You see, these ones. So, sawa. So I'm very sorry kama you're wondering mbona napaka mafuta sahi. Napakaga mafuta only visible places. Tumeelewana? The invisible ones parara. Kama unatafuta kazi DM. Mama yako na dinyo kwa kijiji amelala njaa huko unatangaza kazi Nairobi Ludmir. Vaa glasses hapana. Paka matako mafuta. Uchot ni aje inkune. Paka matako mafuta hapana. Matako ni paka mafuta kwa nini? Why would I matako mafuta? Mafuta yenyewe iko wapi? Wa? Kwani iliisha? Sala leo itabidi tupake sabuni. Hii sasa nimesema nipake sabuni guys. Juu sasa sina otherwise. Huku Kayole bwana, wanakuwa nimefikiria jileti. Ya. Ndio ushauri nilikuwa naishi bila mafuta. Pole. Iliisha bwana. Sasa nimeona tu saa hii noma. Lakini hatukae vibaya sana. Hatukae vibaya. Salad hizi itanifuata. Kio ni chafu, kio gani hiyo? Si mtoto yuko kwa nyumba. Ndio maana hiyo kio ni chafu hivyo. Na uone iko chini, it is very low. So anaendanga kujiangalia. Sawa. Wa? Lakini sabuni bora nisinyeshewe. Nikinyeshewa tena nitaanza kuoga mpya. Sawa. Kwani iliisha aje? Ah. Ukinyeshewa unatoa. Nikinyeshewa natoa povu. Siwezi nyeshewa. Hata nikifika kukunyesha na ngoja mpaka mvua ishe. Nitatoa povu. I swear. Paka blue band hapana. Nitakaa mkate. Paka mafuta ya hawi hakuna. Hapa tunaishingi bwana kimungu mungu. Hii inakaa mafuta ni nini? Kuna kitu iko hapa inakaa mafuta. Wa, kumbe ni mento. Ah. Sisi tunapaka mento. Ha? Jusai maisha gani? Unajua mimi sasa nimesota bwana. Niowe. Nakupeleka wapi hapa hakuna hata mafuta ya kupaka? Ha? Hapa hakuna hata mafuta ya kupaka. Wewe unakuja kuolewa wapi? Hakuna hata mafuta ya kupaka hapa, unakuja kuolewa na kupeleka wapi? Hata ili kule. Ha? Hata ili kule. Kupaka mimi sipakagi mafuta nikioga. So guys, the paka mento. Hug me at your own risk. Uzuri kichicha aendi kuni hug. Hug me at your own risk. Nimepaka mento. Uta sneeze. Uta sneeze mpaka asubuhi. Ngoja tu.
Paka kwa uso, siwezi paka kwa uso. Nataka nianze kusneeze hapa. Hug me at your own risk. Mimi sitaki kujua. Ndio sasa hii maisha gani naishi jamii. But anyway, it is good to be poor. Juu sasa what will I do? Paka kaluma, kaluma ndio hii hapa. Hizi napakanga, okay? Especially when I'm nakwanga na tu migraine. Nakwanga na tu migraine. You know, I recently came from depression. So that is why niko na hizo takataka mingi za kupoesha akili. Sawa. Usisahau ukule hiyo mkono. Haina shida. Sawa. So, wacha nikuje hizi manguo nimetoa nirudishe. Kidogo kitanda sijatandika, nitatandika baadaye leo. Mfanyikazi hakuji leo. Na siwezi, nyumba haiwezi kaa hivi. Hawi alitangulia kuamka asubuhi. Nikapata ameenda kuweka juice yote akakunywa yote akamwaga. Alikunywa yote. Akishamaliza akamwaga. Nateseka. Lakini iko tu sawa, mtoto hatupangwi. Hata amenisaidia, otherwise sasa ningekuwa nimedinya wasichana wote. Umenisaidia sana. The fact that niko na mtoto hapa, it has really helped me. Okay? Because umejua mtoto huwezi dinyana ovyo ovyo. Bibi hayuko, mimi nakaa kuoa. Nakaa mtu amewahi oa. Do I look like a person who has ever married? Natafuta mafuta ingine. Siwezi kuanza mafuta guys. Hey, kwani how is poverty doing me? Si nilipaka hayo mafuta asubuhi. Ama ile ilikuwa humu. Ama ile ilikuwa humu. Umejua? Pokno sera. Ama ile ilikuwa humu nilikuwa napaka asubuhi. Paka Blue Band staki ndio sasa ilambe uso. Aso ina Vaseline. Niko na Vaseline. Kwani nimesota aje? Ah, ndio hii bana, I told you. Iko nyuma ya kamera. Hey. Kwani how bad is the situation? Paka grease. Paka peanut butter. Kenem ni aje? Ati nipake peanut butter mkundi yako. Guys, ati hamwezi nichangia hata ya Vaseline. Lakini mtataka nikikufa, mkikuja kuona kwetu venye kuna kaa, si ndio? I'm very happy. I'm very happy mamangu atakangi wageni. I'm very happy. Mimi hata ni hii. Ha? Mnangoja road trip ya kwenda kwetu. Hamwezi changia.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.